Yesu alijaribiwa kila kishawishi unachopata wewe. Maana imeandikwa, Yesu alijaribiwa kwa kila hali kama sisi. Kwa kila hali, kila kishawishi unachopata Yesu kakipata, ila yeye hakutenda dhambi. Waraka kwa Ibrania sura ya 4 aya ya 15. Maana ya vitatu, jaribu mara tatu, ni makundi ya vishawishi tunavyovipata. Kila kishawishi kipo katika moja ya vikundi hivi vitatu. Na vikundi hivi, la kwanza ni tamaa ya mwili. Tamaa zote za mwili. Kuna tamaa za aina nyingi sana za mwili. Mojawapo ni chakula, vinywaji na vitu vingi sana kuhusu mwili. Hii ni aina ya vishawishi katika kundi la kwanza la mwili. Kundi la pili inahusu tamaa ya sifa, ufahari. Kila mmoja anapenda kusifiwa. Hakuna anayependa kulaumiwa au kubezwa. Kuna tamaa, unapenda sifa, hata isiyo yako utaichukua. Kundi la tatu ni tamaa ya mali. Watu wanauza utu wao, wanauza imani yao kupata mali. Sasa vitu vyote hivi Yesu alijaribiwa na wewe utajaribiwa. Na makundi haya anaorodhesha vizuri sana Mtume Yohane katika waraka wake wa kwanza sura ya 2 aya ya 16. Kaisome hiyo, utaona makundi haya matatu ya vishawishi tunavyopata. Pili, vishawishi si dhambi. Usiende kuungama kishawishi, nilishawishiwa kufanya hivi hapa. Dhambi inatokea unapovikubali hivyo vishawishi, ama kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, unavifurahia, hapo inakuwa dhambi. Lakini vinginevyo si dhambi, kwa sababu kama nilivyosema, Yesu alijaribiwa lakini hakutenda dhambi. Tatu, wewe utajaribiwa kupita nguvu zako. Kila kishawishi unachopata Mungu kakipima. Hutaruhusiwa kupata kishawishi chochote mpaka Mungu aruhusu, na ataruhusu kwamba unaweza kukishinda. Kama huwezi kukishinda, hataruhusu. Na ndio maana inakuwa dhambi, kwa sababu ungeweza kukishinda, umekubali, umeacha kukishinda, ndio inakuwa dhambi. Kama kinakuwa juu ya uwezo wako, si dhambi, lakini hutapata kishawishi chochote juu ya uwezo wako wa kuweza kukuhimili na kukishinda. Pamoja na hayo, kuna vitu vitatu unapopata vishawishi ambacho Mungu amekipima unaweza kushinda. Kwa nini? Kwa sababu kwa kila kishawishi yeye Mungu anakipima kwako, anakipima kwanza, unaweza huwezi, unaweza, utapata. Pili, anakupatia neema ya kushinda hicho kishawishi, kwa sababu bila Mungu huwezi kushinda hata kiwe kidogo kiasi gani. Kwa neema ya Mungu utaweza kuzishinda, sio kwa peke yako. Tatu, anakupa maarifa ya kuweza kukishinda hicho, njia ya kukishinda anakupatia ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako. Kuna mabishano, Kabla hujatenda dhambi, nitende nisitende? Sauti ya Mungu inakwambia usitende. Sauti ya shetani inakwambia tenda. Mabishano makali sana yanafanyika ndani ya nafsi yako kabla ya kutenda hiyo dhambi. Ukisikia sauti ya Mungu utatenda. Ukisikia sauti ya shetani utatenda. Sasa kosa inakuwa lako, kwa sababu ukisikia sauti ya Mungu, na Mungu alikuwa anakuelezea kabisa usitende, lakini anapokuambia hayo anakupa na neema yenyewe ya kutotenda. Wewe unakuwa mkaidi, na ndio maana inakuwa dhambi. Hivi ukitaka kushinda vishawishi, zingatia mambo matatu yafuatayo. La kwanza, tafuta na kujua kama ni mapenzi ya Mungu au si mapenzi ya Mungu. Kwa mawazo utachokiwaza hicho, uliza Mungu angeniona sasa hivi nachokiwaza angependezwa? Kwa sababu Mungu amesema au Yesu mwenyewe ametuambia, tafuta kwanza mapenzi ya Mungu na ndipo utafanya yote kwa ajili ya mapenzi yake na utapata ufalme wake. Nje ya hapo ufalme wa Mungu uko mbali nawe. Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21. Hivi chochote unachofikiri, unachosema, unachotenda, jiweke mbele ya Mungu, atapendezwa. Kama atapendezwa, fanya. Hata watu wakikataa, wewe fanya, sababu mwema ni mmoja tu, ni Mungu. Unatenda kitendo jema. La pili, usicheze kishawishi. Kishawishi ni moto, utaungua hata kiwe kidogo kiasi gani. Usichezee kishawishi, kikemee mara moja. Muone Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 21 na 22. Kasome hapo. Alipowaambia mitume wake na kwenda kuteswa na kusulubiwa, Petro tena baada ya kumpatia Baba Mtakatifu akamwambia, we usiseme hayo, Masia hateswi. Kilikuwa kishawishi kikali sana. Huyu sasa hivi amemfanya Baba Mtakatifu na anaambia mimi hakuna kuteswa. Hakumwambia wala kumwachia, sema nenda zako shetani, mawazo yako unayosema hayo si mawazo ya Mungu, si ya Baba. Nyuma yangu shetani wewe. Akakemea Petro, Baba Mtakatifu wa kwanza. Nini alimshawishi? Hakuna kuteswa. Tatu, mkimbilie Mungu kwa kila kishawishi. Usipigane peke yako, utashindwa. Kishawishi kina nguvu sana, peke yako utashindwa. Nenda kwa Mungu mara moja, ili neema zake ziweze kupigana na hicho kishawishi. Utashinda, si kwa nguvu zako utashinda kishawishi, utashinda tu kwa nguvu ya Yesu. Maana Yesu amesema bila mimi hamwezi chochote. Usidai kama una nguvu ya kutosha hata kidogo. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5. Kimbilie Mungu kama Paulo alipopelekwa mbinguni akarudi akajifanya yeye ameshaokoka. Papo hapo motoni ukafunguliwa, anataka kutumbukia. Bahati yake alimwita Yesu mara tatu. Yesu unanipeleka wapi? Yesu unanipeleka wapi?
Ndipo akamwambia, angalia nyuma neema zangu, si wewe unaweza kufika mbinguni. Kwa neema zangu utafika mbinguni. Zangalie natumia neema zako. Kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Yesu tutaweza kushinda na kufika mbinguni. Kasome hayo kwanza, waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5 aya ya 8 na ya 9. Kisha kasome waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 10. Kisha kasome Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5. Na mwishowe kasome waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 7 aya ya 25. Zingatia hayo, ufalme wa mbingu ni wako. Tumsifu Yesu Kristo.